Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Kwa majina naitwa Imran Hamdoe, mimi ni meneja wa timu ya Kerenge Makaburini. Kuhusu ligi yetu, ligi ni nzuri, inachangamsha vijana, vijana wanakuwa wako busy kwa michezo. Japokuwa kuna changamoto nyingi, changamoto hazikosekani. Changamoto ni kama hivyo, vijana wanakosa vifaa vya michezo, vijana wanakosa mipira, jezi. Ila kiufupi kuhusu ligi hii ni nzuri, tumefurahia kwa kweli. Hapo kuhusu ligi changamoto kubwa sana ni waamuzi. Hilo limekuwa ni changamoto sababu waamuzi ni mtaani tu, wachukuana tu, hawana ujuzi wowote, hawajui chochote kuhusu mpira. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo imeonekana hapa. Ndio changamoto ambayo sana imesumbua, ambayo ndio malalamiko mengi makubwa yamekuwa kuhusu waamuzi. Mimi ninachoomba wadau wa michezo, serikali kwa ujumla tusaidie kidogo, ilete elimu. Hasa ni elimu kidogo, yani hata vijana wajue kidogo hata kuhusu sheria za mpira. Maana vijana unajua wanachukuana tu, wanachukuana, utakuwa kocha, utakuwa refa, hajui chochote kuhusu mpira. Kwa hiyo elimu kidogo ijaribu kutolewa, vijana waweze kuelewa kuhusu mpira, hiyo itasaidia sana maendeleo ya mpira, itasaidia sana.
Kwa majina anaitwa Said Alamila Ramadhani Mrutu, ni kocha wa timu ya bodaboda. Kwa hiyo kwa kifupi tunashukuru mdhamini aliyotuletea ligi yetu kwa ajili ya kuonesha vijana vipaji vyao, na wanaamini vinaonekana. Kila mmoja anakubali vijana waliofika kwenye mpira. Kwa hiyo naomba atokeje mdhamini mwingine naye aweze kutuwezesha tuweze kucheza mpira ili tuoneshe vipaji vyetu, tuweze kusogea kwa ajili ya mpira. Kwa hiyo nilikuwa naomba wenzetu wenye pesa waje tuone, kama kuna watakao wapenda basi wachukue wakaenda kafanye kazi ili vijana wapate ajira.
Kwa majina anaitwa Aliamini Ara Mrutu. Kwa kweli ligi hii ya Mkonge tunaweza tukasema kwamba ni ligi ambayo inafanya vijana wetu kwanza wawe pamoja, alafu pili waendelee kuchukua zoezi la kimpira, lakini pia ni vijana kufahamiana.
Mimi Abdalla Rashid Ngereza, mkulima mwanzishi wa mkonge kwenye sehemu hii ya Kerenge, na huko nyuma huko tulikuwa na klabu yetu ya Mkonge Club, ilikuwa inaenda vizuri, tuna sasa na kadi tunayo wanachama na kitu gani, tulikuwa na ligi kuu ya mkonge ambayo ilikuwa inashirikisha mashamba karibu yote ya mkoa wa Tanga. Na tumewahi kufanya hayo mpaka fainali nyingine zimefanyikia Mkwakwani enzi hizo za mamlaka ya mkonge. Kwa tunaona tukirudisha mambo ya michezo, kuna uhusiano mzuri wa kuongezeka kwa vijana kuupenda mkonge na vijana kuwapa hamasa ya kuwa na nguvu na kuweza hata baadaye kutusaidia kwenye shughuli nyingine.
Kwa majina naitwa Hassan Ngereza, mimi ndio mratibu wa ligi ya Mkonge Cup. Nimeanzisha ligi hii kwa maana ya kwamba lengo kubwa la ligi hii nilikuwa nahitaji kutafuta vipaji, lakini pia kuwafanya vijana wapate ajira. Kwa hiyo leo nashukuru Mungu ni siku ya fainali, lakini pia vile vile baada ya fainali ya leo ninakwenda kuanza ligi nyingine kesho kutwa. Na lengo la ligi yangu nataka hii Mkonge Football Cup ije kuzalisha timu ambayo itaitwa Mkonge Football Club, ambayo malengo yangu ni hiyo Mkonge Football Club kuhakikisha kwamba inashiriki ligi ya wilaya, ya mkoa na kuipandisha mpaka ligi kuu. Hiyo ndio lengo na madhumuni ya ligi yangu. Lakini pia vile vile niwaambie tu watu kwamba Mkonge Cup sio ya vijana peke yake, hadi wadada pia watakuwepo. Nafikiri nitatangaza rasmi kwamba ligi ya wanawake mchakato wake ukoje, na watu watapiga simu, watampigia nani, watapokelewa wapi. Lakini ndani ya mwezi huu huu tutatangaza pia kwamba tuna timu ya wanawake ambayo itashiriki ligi ya Mkonge Football Cup.
Kwanza awali ya yote niseme kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo, siku ya Jumatatu, siku adhimu kabisa ambayo kwanza ni fainali ya ligi hii ya Mkonge Cup, si ndio? Wote tunatambua. Kwa hiyo na leo ni siku ya Nyerere Day, si ndio? Baba yetu wa taifa. Mimi jina langu naitwa Mwalimu Joseph Peter Julius, ni afisa michezo halmashauri ya wilaya. Kwa hiyo nyinyi ni wa kwangu, si ndio? Na ndio maana leo niko hapa. Tuko tayari kutoa zawadi Kwa mshindi atakayeshinda. Lakini nataka niwaase mawili au matatu. La kwanza, michezo ni urafiki, si ndio? Mpaka kufikia fainali ina maana nyinyi mmefanya vizuri kuliko wengine, si ndio? Kwa hiyo kuna maisha baada ya hapa, sawa? Unapocheza mpira cheza kifea kwamba kuna kesho, kuna mwenzako anategemewa na familia, kuna mwenzako kuna familia inayomtegemea. Kwa hiyo tucheze mpira wa kistaarabu, tuonyeshe ufundi. Nimeambiwa kwamba na mwandaaji baada ya ligi hii kuna ligi nyingine tena inakuja, si ndio? Lakini pia amenitaarifu kwamba hapa kuna wachezaji aliochagua kwa ajili ya kuunda timu ambayo itacheza ligi ya wilaya, nafikiri watatokea huku. Kwa hiyo unapocheza mpira cheza kistaarabu, muangalie mwenzako, si ndio jamani? Kuna kesho, vurugu hatuzihitaji, ulinzi upo wa kutosha. Nafikiri mwandaaji wa ligi amekamilisha mambo yote, zawadi zipo ambazo mmeahidiwa. Lakini lingine, kuna zoezi ambalo linaendelea hapa nchini la kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, si ndio? Ambayo tuna zoezi hapo mbele la kuchagua wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa kwa kule mjini, si ndio? Kwa hiyo vijana tujitokeze tukajiandikishe, sawa jamani? Tujitokeze tukajiandikishe. Wengine wanasema mimi sina kitambulisho cha mpiga kura, kwa hiyo sitaweza kwenda kujiandikisha. Jamani, hili zoezi halihitaji kitambulisho cha mpiga kura. Ni kufika pale kwenye kituo unajiandikisha jina lako, mambo yanaenda vizuri, ili baadaye siku ya uchaguzi tuchague viongozi ambao wanatufaa, si ndio?